Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Uwe tayari kwa ajili ya kujikumbusha. Amina. Neno letu la IKUMBUSHE AKILI YANGU. Amina. Mwanadamu siku zote ameumbiwa kusahau. Amina. Lakini unapokuwa unamkumbusha, kuna kitu kipya anapata ndani yake. Amina. Kuna jambo fulani analipokea. Amina. Kuna kile alichofundishwa kitaingia tena ndani yake. Amina. Kwa hiyo tuwe tayari kulisikiliza neno la IKUMBUSHE AKILI YANGU, somo linalosema kiberiti. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Ndani ya kiberiti kuna moto, lakini hauwezi kuona kabla hujakifungua na kushika njiti zake na kuzitumia ili kuwasha moto. Kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Maajabu ya kiberiti haya, kiwashio cha kiberiti kinakaa ndani ndani. Ukitaka kuwasha moto wake lazima kutumika msuguano. Kitabu cha Isaya 34 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Vijito vyake vitageuzwa kuwa lami na mavumbi yake yatageuzwa kuwa kiberiti na ardhi yake itakuwa lami iwakayo. Sodoma iliteketezwa na moto kwa sababu hawakuacha dhambi. Walionywa hawakusikia, walichukulia dhambi kuwa ni mtaji au biashara. Yesu Kristo mkombozi alipowatazama hawataki kugeuka, alitumia silaha ya maji na kiberiti, akawateketeza na mizigo yao na dhambi yao. Tua mzigo wa dhambi, yavue mavazi ya dhambi, maana mzigo na mavazi vitachomwa.
Amina.
Kitabu cha Ezekieli 38 mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nami nitamhukumu kwa tauni na kwa damu, nami nitanyesha mvua ifurikayo na mvua ya mawe makubwa sana na moto wa kiberiti juu yake na vikosi vyake na watu wa kabila ingine walio pamoja naye. Bwana Mungu asema hivi, je, wewe ndiwe kuhani wangu niliyemnenea zamani za kale kwa vinywa vya watumishi wangu manabii wa Israeli waliotabiri siku zile kwa muda wa miaka mingi, ya kwamba nitakuleta upigane nao. Itakuwa katika siku hiyo ya Gogu utakapokuja kupigana na nchi ya Israeli, asema Bwana Mungu. Ghadhabu yangu itapanda katika mianzi ya pua yangu, kwa maana katika wivu wangu na katika kuhani wa Kristo, kuhani wa Yesu Kristo mkombozi amemgeuza kuwa farasi wa vita na kumpa kiberiti ili kuwateketeza wachawi na hirizi na manyanga yao. Acha kupaka dhambi rangi, dhambi itateketea, bali waoga na wasioamini na wachukizwao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Kitabu cha Ufunuo 19, Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 20 hadi 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake, paja lake, Mfalme wa wafalme Na Bwana wa mabwana. Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Amina.
Amina.
Somo letu la neno letu la ikumbusha akili yako. Amina.
Amina.
Ni lazima kusoma Biblia. Amina.
Amina.
Unaposoma Biblia unapata kuvielewa vitu vingi. Amina.
Amina.
Kuhani akaniambia siku moja, kuhani wa Kristo akaniambia siku moja, uwe mwenye kusoma Biblia. Amina.
Amina.
Kwa maana aliyokufundisha anaweza kuwa amekosea. Amina.
Amina.
Kwa hiyo na wewe usiposoma Biblia na wewe utakosea kama yule aliyokufundisha. Amina.
Amina.
Kwa hiyo akaniambia uwe mwenye kusoma Biblia ili uyajue maandiko. Amina. Na katika kusoma kwangu Biblia nimefahamu vitu vingi. Amina. Nimepata ufahamu na mambo mengi amenijenga ndani yangu. Amina. Kwa hiyo lazima tuwe tuna kanuni ya kusoma Biblia. Amina. Unapokuwa nyumbani tenga muda. Amina. Tenga muda wa kusoma Biblia, angalau hata mistari hata mitatu minne kwa siku. Amina. Hiyo itakujenga na kukupa ufahamu mkubwa. Amina. Tusing'ang'anie dini. Amina. Watu wanasema mimi na dini yangu. Amina. Wewe sikiliza mahali linapofundishwa neno la Mungu wa ukweli. Amina. Yaani neno la Mungu linapofundishwa na kufunua na kufunuliwa maandiko yote. Amina. Pale ndio unapotakiwa usikilize. Amina. Pale ndio unapotakiwa uabudu. Usiseme mimi na dini yangu. Amina. Nikamwambia ndugu yangu, mbona huji kanisani? Akaniambia mimi nasoma nasali KKKT. Amina. Amina. Nikamwambia sawa. Amina. Ameshikilia dini. Amina. Badala ya kulishikilia neno la Mungu. Amina. Tuondoke katika udini. Udini hautupeleke mbinguni. Amina. Umelipokeaje neno la Mungu na kulifuata sheria zake? Amina. Umesikiaje neno la Mungu na kufuata amri zake? Amina. Asanteni sana kwa siku ya leo.